Yes, kama kawaida ni hapa hapa tu ambapo lengo letu kubwa sisi ni kukufanya uburudike. Na wakati huu mtazamaji, nataka twende kwa Ibraah ambaye ni mtoto wa Harmonize ambaye amezaliwa katika lebo ya Konde Music Worldwide, yani Konde Gang, yani Konde Boy, ambaye ndiye msanii wake wa kwanza kusajiliwa katika hiyo lebo, ambaye na imani anatumia nguvu kubwa sana kwa ajili ya kuonyesha kile alichonacho huyu jamaa. Sasa na bila shaka na uhakika huyu jamaa katika miziki yake au katika nyimbo zake ambazo huwa anazitoa zinakuwa zina ujumbe fulani hivi ambao unalenga moja kwa moja fulani au hata mwenyewe umekulenga unayenisikiliza mtazamaji, kwa sababu hakuna mtu ambaye hayupo kwenye swala zima la mahusiano. Kila mmoja anateseka kivyake, japo kuna watu wengine wanafurahia, wanaenjoy kuwepo kwenye mahusiano na mpenzi wake kwa sababu wanasikilizana, wanaelewana, maisha yanakuwa bulibuli. Kwa hiyo mtazamaji, tusikilize kwanza ngoma yake ambayo ameachia, inakwenda kwa jina la Nimpende. Kwa hiyo yani yupo kwenye mahusiano, lakini hayo mahusiano yamekuwa kama vile ameshaharibika kwake. Sasa anajaribu kutafuta mtu ambaye anatamani awe naye, na ukisikiliza hii wimbo mzima ni kama story fulani hivi ambayo anajaribu kumuelezea mtu, lakini hivyo hamna namna. Kwa hiyo ameona atoe ujumbe kwa staili hii kama anamwambia mtu. Na nzuri zaidi mtazamaji, video yake imepoa sana, ni bonge moja la video ambayo imetulia, inaendana na wimbo jinsi ulivyo. Kwanza mtazamaji, ukisikiliza au ukianza kufuatilia story nzima inavyokwenda, jamaa amepoa, yuko sehemu ambapo hapo yeye anaendelea na mishe zake, anapia yuko jikoni, anajaribu kama kumwelezea mtu fulani au muhusika fulani hivi. Yuko na mtu wake, lakini huyo mtu wake ni kama vile ana mambo mengi, yani ni mtu ambaye mambo 350 kidogo, lakini wakati huo kuna mtu mwingine anakuwa anatamani awe pamoja na huyo mtu ambaye yupo naye. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo mtazamaji, kwamba unayempenda wewe yeye hakupendi, na anayekupenda wewe yeye anayekupenda wewe yeye humpendi. Maisha ndivyo yanavyokuaga mara nyingi. Sasa unapopata mtu ambaye anakupenda na wewe ukampenda, yani kwa kifupi mkapendana, basi mnakuwa mmefikia sehemu fulani hivi ambayo kila mmoja anafurahia na anaenjoy. Mtazamaji, hivi ndivyo ilivyo kwake Ibraah ambaye ameachia ngoma yake. Hiyo ngoma ni nzuri sana, na ukiangalia video imetulia, video ni nzuri sana, na hasa ukitazama story ya hiyo video na hakika utaipenda, kwa sababu hata Konde Boy mwenyewe yupo ndani ya hiyo video, lakini usipotulia na kumwangalia unaweza ukahisi ni watu wengine tu ambao kama wengine ambao wanakuwepo, lakini ndo Konde Boy yupo hapo, amehusika katika hivyo vipande, katika kunogesha hiyo video ambayo ameitendea haki, kama dokta yupo ambaye anajitahidi kuhudumia sehemu hiyo husika. Sasa kitu ambacho kinakuwa kinaleta utamu zaidi ni hiyo story ambayo wameifanya, au director jinsi alivyotengeneza hiyo story mpaka inaenda kwa mtu ambaye ambayo inafika mpaka hospitali. Na issue kubwa ni kwamba huyu Konde Boy yuko hospitali na yuko na daktari mwingine ambaye yupo huko, na huyo daktari ni anampenda na anamkubali sana huyo manzi, na anajitahidi kuonyesha hisia zake, lakini wanaangalia na kama kumtibia vile, lakini mwisho wa siku wanakuja kushtuka kumbe ni fulani ambaye wanatamani sana au wanatamani awe naye kwa muda fulani hivi, lakini ndo hivyo ameshakatwa mguu jamaa, huyo mdada tayari ameshakuwa kilema. Mtazamaji, hii ni bonge la video, ni bonge moja ya kazi ambayo imetoka kwake Konde Gang, yani kutoka kwake Ibraah. Sasa kama una maoni yoyote unaweza ukatuambia kwenye comment hapo vile unavyofikiria wewe na vile unavyodhani hii kazi inaweza ikawa nzuri zaidi. Lakini kitu kingine nikukumbushe kwamba Konde au huyu Ibraah ambaye anajulikana kwa jina la Ibraah, ambaye yupo chini ya lebo ya Konde Gang, yani Konde Music Worldwide, ambaye ipo chini ya Harmonize. Huyu jamaa mara nyingi wa pale katika hiyo lebo yake Harmonize ni kama vile huyu ndo anayependelewa zaidi. Nikukumbushe kwamba pale katika hiyo lebo ya Konde Music Worldwide, yani Konde Gang, yani kwa Konde Boy, kuna wasanii wengi ambao wamechukua, wengine wasanii wawili ambao wametokea katika lebo ya Kings Music ambao wapo pale, lakini bila kumsahau Country Boy, yani Country Wizzy ambaye yupo pale. Na ukiangalia kazi nyingi zinazotoka zinakuwa zinatoka kwa huyu kijana Ibraah ambaye ndiye aliyekuwa msanii wa kwanza kumsaini katika lebo yake. Tofauti na wasanii wengine ambao wapo katika hiyo lebo ni kama vile wamesusiwa, wengine wanadai kwamba vipi imekuwaje toka wawachukue hawa jamaa, ni kama wamewapoteza hivi kwenye game, ni kama wamewatupia sehemu fulani. Na naamini kabisa inawezekana anachokifanya Konde Boy ni kwamba anajaribu kuandaa mazingira ya hawa jamaa watakaporudi, yani comeback yao Watakuja na ngoma yani back to back, na si ajabu wakaja na album, kila mmoja na album yake. Kwa sasa hivi nina uhakika wapo studio kwa ajili ya kupika mawe matamu, yani kwa ajili ya kuandaa kazi zao ambazo ni kwa ajili ya mashabiki zao ambao watakuwepo katika kusupport hizo game zao, kwa sababu ngoma ambazo wanazo sasa hivi zote zilitoka katika lebo ya Kings Music ambazo hawawezi kuzitumia, hawawezi kuperform sehemu yoyote kanapokuwa na Konde Boy, yani Konde Music. Japo wanaweza kaenda sehemu yoyote, lakini kwenye swala la performance kwenye kazi za Kings Music hawawezi kuzitumia, na ndio maana nahisi watakuwa wanafanya wanaandaa album zao. Na nikukumbushe mtu mwingine au mtu pekee ambaye anaweza akatoa ngoma zake na akaperform, yawezekani ikawa Kili ambaye kutoka kwake alianza kufanya kazi ya mziki hata kabla ya kwenda Kings Music. Na ndio maana nasema hivi, yawezekana wale vijana wapo kwa ajili ya kupikwa na kuandaliwa ili wanapotoka mahali pale, wanapoachia kazi na watakapoanza kuperform wanapiga ngoma zao, yani zile back to back, kwa sababu watakuwa na nyimbo nyingi za kutosha. Kwa hiyo Ibraah ambaye yupo ameanza kitambo na anafahamika, huenda alianza kufanya kazi yake na huenda alikuwa na stock kubwa sana kwenye sehemu yake ambapo anakuwa na nyimbo zake. Kwa hiyo anachomoa moja moja kwa ajili ya kuachia na kuachia video. Mtazamaji, hivyo na hivyo ndivyo ilivyo. Na nikukumbushe kitu kingine ni kwamba hii ngoma ambayo ameiachia imetoka katika EP yake ambayo ameiachia muda sio mrefu, ni kama ina ngoma zake tatu, na naamini kabisa ya hii ngoma ambayo ameiachia ni kazi ambayo ni nzuri sana, na huenda management nzima wakaamua akasema hapana, hii kazi ndio imefanya vizuri sana, basi ngoja tuitengenezee video alafu tuiachie. Mbali na kufanya vizuri, na mimi na imani kabisa ukisikiliza hiyo ngoma, beat lake na mazingira yake jinsi ilivyotengenezwa, ni bonge moja la dude ambalo ukisikiliza kwa mtu ambaye anapenda mziki mzuri, nina imani ataniunga mkono kwamba kazi hii imekuwa imetendewa haki vizuri sana, kuanzia kwenye mashairi, upangiliaji na melody aliyoitumia na mpaka biti. Mtazamaji, imani yangu ni kwamba lazima utaenjoy, utakuwa umeifurahia kazi hii kutoka kwake Ibraah. Na mbali tu na hivyo ni kwamba hata Konde Boy ambaye amenogesha kazi nzima, basi utakuwa umeipenda na umeifurahia. Mtazamaji, nikukumbushe jambo jingine kwamba kama haujawa mwanachama wa channel hii, basi nikukumbushe kusubscribe kupitia hapa ili uweze kuburudika zaidi katika video ambazo zipo zimewekwa nyuma, lakini pia uweze kupata habari na matukio mengine mengi ambayo yanahusu burudani, yanahusu entertainment, yanahusu burudani, yani burudani ya Afrika Mashariki na wala sio siasa. Hapa sio sehemu yake. Mtazamaji, toa maoni yako kupitia hapa na sisi tuweze kujua zaidi kutokana na hii kazi ambazo zinatoka kwa wasanii na jinsi mziki unavyokwenda. Mtazamaji, asante, bye bye.